Shukrani sana kuendelea kuwa nasi. Sasa basi ni wakati mzuri kabisa ambapo mtaalamu mhandisi Michael Kyando kutokea Chuo cha Taifa cha Usafirishaji yupo hapa kwa ajili ya kutufahamisha jinsi ambavyo engine ya 1NZ inafanya kazi. Watu wengi tumekuwa tukijua magari yetu bwana, magari yanatumia mafuta kidogo, magari injini yake ya wastani, injini yake nzuri, injini yake inasaidia vizuri, gari ina nguvu, inakwenda vizuri. Na ukitazama magari haya, asilimia kubwa tumekuwa tukitumia magari ambayo yamkini inaweza kuwa yanafanana katika muundo wa injini ndani, lakini kwa maana nje katika muundo wa gari na majina yake inaweza kuwa ni tofauti. Tunafahamu wenyewe gari hizi ndogo ndogo tunazokuwa tunazitumia na nyingine nyingi tumekutana nazo barabarani. Sita kutaja majina hapa, lakini mtaalamu atakwenda kutuainishia majina kwa kifupi, lakini na ukiona gari lako liko katika namna hii, basi ujue wewe unatumia 1NZ. Sasa 1NZ ya namna gani na kuna umuhimu kiasi gani kuweza kufahamu katika mfumo wa engine huu, matumizi yake, ila hata wakati mwingine sasa unapokuwa unakwenda katika uchaguzi wa gari unakuwa unajua nachagua gari lakini yenye engine ya aina fulani, na sisi tutakupa mtiririko wa engine tofauti tofauti, lakini leo tunaanza na 1NZ. Mtaalam, habari ya wakati huu?
Salama kabisa.
Naona leo uko tayari kutupatia darasa la engine ya 1NZ
Ya 1NZ FE.
FE, 1NZ FE dash kuna FE.
Mwishoni kule kunakuwa kuna dash afu kuna FE. Yeah.
Tunajua tuna hizi gari ndogo ambazo tumekuwa tukizitumia, unakuta labda ST inategemea Raum labda tofauti tofauti, lakini zimeonekana kwamba zingine zinaonekana CC zinaweza zikawa ziko sawa.
Yeah.
Je, usawa wa CC ni sawa sawa na usawa wa engine ama inaweza kuwa engine tofauti, sio 1NZ dash FE? Hili likoje? Mtu patie darasa hilo alafu Herini kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.